Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Mpaka mkituona wazee tushazeeka, lakini bado tuna imani na rais aliyeko madarakani, ni kwamba huu ni muujiza alioleta Mwenyezi Mungu. Tusibeze alichokileta Mungu tukakiona kina kasoro. Kama una kasoro wewe, akili yako itakuwa na kasoro. Kama unakuwa kwamba hujamuelewa Mwinyi, basi wewe mwenyewe hujajielewa, wala Zanzibar hujaielewa. Na kama ukielewa Zanzibari, kwanza utajielewa wewe. Haya utajiri mrono matakaopeka peka masema Mwinyi hafai, yupi anafaa kwenu?
Jamani, tarehe 29 ikifika, twende tukamtikie Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kura ya ndio, sio ya kumbabaisha. Jamani, mie kwa ninayoyaona mengine siwezi nikayazungumzia, maana mwenye macho haambiwi tazama.
Ya Rabbil Alamin. Wewe ndiye mwenye kuunganisha watu ya Rabbil Alamin. Allah kajalie mja huyu katuunganisha ya Rabbil Alamin. Kaondoa tofauti ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu dumisha ya Rabbil Alamin hali hii ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba katika hali hii ya Rabbil Alamin. Wewe ndiye mtendaji wa kila kitu ya Rabbil Alamin. Tunamuombea mja wako huyu ya Rabbil Alamin. Mrudishe tena katika madaraka haya ya Rabbil Alamin. Ya Rabbi rejeshe tena ya Rabbil Alamin. Kwa uwezo wako na ufalme wako ulioenea katika mbingu na ardhi ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbil Alamin, usiturudishe watupu ya Rabbil Alamin maombi yetu haya na utukubalie ya Rabbil Alamin birahmatika ya arhamar rahimin.
Kuja kuzungumza na uongozi wa msikiti, niwasikilize yao waliokuwa nayo, lakini tupate wasaa wa kubadilishana mawazo. Atujalie tuwe wamoja kama tulivyo sasa, kipindi hichi cha kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Ndugu zangu, tulikuja mwaka wa 2020 tukaomba kura zenu, tukatoa ahadi ya kufanya mambo mbalimbali. Leo nafurahi kuwa mbele yenu na kuthibitisha kwamba yale tuliosema tutayafanya tumeyafanya. Nyie ni mashahidi. Tulisema tutajenga hospitali za wilaya, tumejenga. Tulisema tutajenga skuli nyingi, tumejenga mpaka za ghorofa maeneo mbalimbali. Tulisema tutajenga barabara, barabara zimejengwa. Tumesema tutajenga bandari ya Shumba, imeshafikia hatua nzuri, lakini hatujakamilisha. Awamu ijayo tutakamilisha bandari hii. Bandari hii itakuwa bandari kubwa, itakuwa ni bandari inayoleta mizigo hata kutoka Mombasa na kwengineko, lakini itakuwa vile vile bandari ya uvuvi. Tutakuwa na bandari ya uvuvi hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, wala msiwe na shaka, mipango yetu ya maendeleo awamu ijayo mkituchagua itakuwa mikubwa zaidi kuliko ile iliyokuwa siku za nyuma. Asanteni sana. Huu unanionyesha ni upendo kwangu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na atujalie tufanye uchaguzi wetu kwa amani. Na mimi ahadi yangu kwenu ni kwamba tukirudi madarakani, yale yote ambayo hayajakamilika tutayakamilisha na tutaleta mambo mazuri mengi mapya. Tunasema yajayo ni neema zaidi. Mwisho naomba kura sasa. Ndugu zangu, mko hapa, tarehe 29 ni uchaguzi. Na uchaguzi wetu kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar ni uchaguzi wa siku mbili. Tarehe 28 mwaka huu ni uchaguzi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakapige kura wao kwanza, halafu tarehe 29 tupige raia, wananchi wote wao wafanye kazi ya kudumisha amani wakati wa kupiga kura. Kwa hivyo tarehe 28 haituhusu, msije mkaambiwa mtoke tarehe 28. Hao hawakutakieni mema. Sisi tarehe yetu ni tarehe 29. Na ninakuombeni sana ndugu zangu, najua watu wana shughuli zao za kimaisha, lakini siku hiyo ya tarehe 29 kwanza tuende kwenye vituo tukapige kura, halafu ndo tuende pwani tukatafute samaki, tukafanye shughuli zetu za kimaisha baada ya kupiga kura. Mmenifahamu ndugu zangu? Mwanzo kura, halafu shughuli zetu za kimaisha baada ya hapo.
Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mara nyingi inaonekana watu wanaopiga kura sio wote, wako watu wengi wamejiandikisha, lakini wengi hawaendi kupiga kura. Tunapoteza nafasi ya kushinda vizuri. Tunataka safari hii tushinde vizuri, tuondoe maneno ya wenzetu kwamba wanaonewa, tuwashinde kwa kishindo. Hatuwezi kufanya hivyo bila ya kwamba sote tuwe tumekwenda kupiga kura. Ndugu zangu, wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndio sisi hapa. Kwanza ni Mama Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano. Namwombea kura zenu zote za ndio, mtampa. Halafu najiombea mimi mwenyewe. Nishapata eh? Basi asanteni sana, nashukuru. Mimi katika karatasi ya kupigia kura niko namba 1 kabisa. Ukiitizama utaona mtu wa kwanza kabisa, Hussein Ali Mwinyi wa Chama cha Mapinduzi, piga kura yako hapo. Wagombea ubunge, wagombea udiwani, wagombea uwakilishi wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Mnavyowaona, mimi nataka nipate timu nzuri ya kufanya nayo kazi. Kwa hivyo mnipe wawakilishi wote. Mama Samia anataka timu nzuri ya kufanya kazi, mpe wabunge wote wa CCM na serikali zetu za mitaa tunataka sasa zifanye kazi. Kwa hiyo mtupe madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana waheshimiwa. Lakini kuna swala zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tulitoa ahadi hapa na nakumbuka tulisimama pale nikawa nazungumza na kina mama wanaolima mwani. Nikasema tutakuwezesheni kwa mambo matatu. La kwanza mtapewa mafunzo, la pili mtapewa zana kwa ajili ya shughuli zenu, na la tatu mtapewa mitaji kwa ajili ya kufanya shughuli zenu, na mitaji hiyo itakuwa ni fedha ambazo hazina riba. Nafurahi kusema kwamba kwa kiasi kikubwa tumewawezesha akina mama na wajasiriamali mbalimbali kwa mafunzo, kwa zana mbalimbali. Tumewapa maboti wakulima na wamwani pamoja na wavuvi, lakini vile vile tumetoa mikopo isiyokuwa na riba kwa wajasiriamali wengi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wale ambao hatujawafikia basi awamu ijayo tunawafikia kwa mikopo isiyokuwa na riba na zana mbalimbali ili wajikwamue na maisha. Lile swala la fidia kwa ajili ya bandari na kwa ajili ya bandari ya uvuvi pamoja na chuo, wala msiwe na shaka, taarifa nilizokuwa nazo ni tayari fidia hiyo imeshafanyiwa tathmini, imeshafanywa tathmini, imepelekwa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kulipa. Nitalisimamia hilo ili watu walipwe fidia zao.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.